Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mama yetu kipenzi, mama yetu mrembo, jamani adheki MAIMARTHA wa Jesse, niko dukani hapa na huyu bwana ni mama wa Zondani. Mi bwana nimekuja kwanza, kuna vitu vingi nimeviona kwenye mitandao ya kijamii vimenipita, lakini nilitamani angalau hata kidogo tuvizungumzie, kwa sababu wewe ni mama, ni mama pia ambaye una kijana wa kiume, na sio kijana, ni vijana. Maana wako wengi sana wadogo zangu wa kiume. Pengine linaweza akaja kuoa, wakaja kuoa wote, wewe ukawa bado uko hai. Pengine usitamani hiki ambacho unakisikia kwa watu kije kitokee kwenye familia yako. Tuanzie hapa kwanza. Tumeona mama mzazi wa Zuchu kawaka sana.
Tena tunaanzia hapo.
Tunaanzia hapo, alafu tutakuja huku kwenye harusi za watu za kimya kimya, maana wachezaji wanaoa, wasanii wanaoa, japo kuwa ni kimya kimya. Tuanzie hapo. Mama Zuchu amewaka sana kutokana na wewe kumzungumzia binti yake, na amekuwakia ile, alikupigia simu au alikutumia voice note ile?
Ilikuwa ni voice note kupitia Instagram.
Okay.
Mimi naona kama mzazi ni sawa, na kuna vitu alikuwa anahoji. Seems like alikuwa ananihoji. Kwamba kama wamekuambia wanataka kumtoa pia kwenye lebo, niambie. Kwa hiyo kama mama, jambo la kuhoji ni jambo mtambuka, jambo la kueleweka tu, sio jambo baya. Na pia bado tunaendelea kuaswa wazazi, tuendelee kuwatunza watoto, kuwalinda watoto. Wanasema mtoto kwa mama hakui. Nadhani ndivyo Malkia anavyofanya. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wamekujaji wewe kutokana na ile mama kupiga simu na kukuambia, hata kama walisema wamtaki, waambie walete, tuna uwezo wa kulipa kiasi chochote, kutokana na ile kauli aliyosema, kwani huna cha kufanya, kila siku Zuchu, Zuchu, Zuchu. Hebu mtoe binti mdomoni mwako, mwacheni afanye vitu vyake. Kama wanakutuma sema pia. Kutokana na hizi kauli ambazo mama alizitamka, pengine si kwa ubaya, lakini watu wamejudge kama MAIMARTHA hampendi Zuchu, na ndio maana mama akaamua kuingilia kati kabisa.
Maswala ya kumpenda au kutokumpenda, maswala ya kwa nini kila siku Zuchu Zuchu. Jamani, mimi ni mtangazaji. Watangazaji sio wenda wazimu. Tunatoa habari zile ambazo zinatufikia. Kwa hiyo wakipunguza matendo, sisi hatutapata habari zao. Wakiacha matendo ya kushangaza, sisi hatutapata habari zao.
Tutakuwa kimya kabisa.
Tutakuwa kimya, na hiyo ndio kazi yangu mimi, na wasinifundishe.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kazi sasa ndio tutakuja kwenye mambo mengine ya kupendana, kuelewana, kwa nini MAIMARTHA hivi, kwa nini MAIMARTHA vile. Na ukiangalia aina ya kazi yangu mimi, mimi natangaza. Lakini Malkia, yani Mama Zuchu, yeye amekuwa akiimba. Tena amekuwa akiimba mipasho. Alikuwa anatusuta mpaka kesho. Kazi yake yeye anatusuta, anatuchamba, mwanamke jeuri, muibie mumewe. Kila mtu na kazi yake, mbona hatujawahi kumsema? Mama vipi? Kwani tuibie waume zetu? Hatujawahi kumsema. Iweje mimi nisemwe? Kwamba mimi nina unyonge gani? Jamani, mimi sina unyonge huo. Yaani sina upole huo. Hapa weka vitendo, mimi naweka utangazaji. In professional way tunaongea vizuri kabisa. Mimi nadhani ifike mahali kila mtu afanye kazi yake.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye yule siogopi, sivunji sheria, simuonei mtu, ni nakaa humo. Na hiyo ndio misingi yangu. Najiheshimu, naheshimu wakubwa na wadogo.
Sawa sawa.
Na
Natamani pia tufahamu hichi kitu. Baada ya zile voice mama kuzituma kwako, ulipata nafasi ya kumpigia kuzungumza naye vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo tumevisikia kwenye mitandao?
Sikumpigia, nilimjibu kwa voice tu, kupitia WhatsApp pia nikamtumia message. Nikamwambia Malkia, kama nimekukera naomba unisamee, lakini kazi yangu mimi ni ngumu, na nadhani alinielewa.
Okay.
Kadhalika na pia Instagram pia nilimwambia Nimwambia Instagram, nikamwambia na WhatsApp.
Okay.
Kiukweli labda uwe na mawazo mgando ndo utahisi vitu vingine tofauti. Lakini mimi nafanya kazi jamani, niachieni jamani, nifanye kazi yangu.
Ni kweli, ni kweli. Wakuache ufanye kazi yako. Katika kitu ambacho mimi nimekishangaa ni baada ya kumuona Zuchu akiwa kwenye summit ya Trace kama sikosei. Alipata nafasi ya kuhojiwa, akaulizwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao na pia jinsi mama yake alivyo react kwenye swala la watu kumzungumzia. Zuchu alisema yeye ni wa mwisho kabisa kupata taarifa zote, lakini pia kwenye hiki ambacho kimetokea anaamini kwamba nyinyi ni media ndogo ndogo ambazo mnatafuta ugali wenu kwa kupitia kumzungumzia yeye. Pengine kwenye kauli ya Zuchu, pengine hakuzungumza kwa ubaya na pengine kazungumza kwa ubaya. Yule ni mwanao, mdogo wako pia. Nini ambacho unaweza kumwambia kutokana yeye ni star, na kwa mujibu wa kauli yake pia alisema mama usijali, umezaa binti star, umezaa mtoto star, kwa ni lazima nizungumzie.
Ni jambo jema, anajitambua.
Okay.
Tayari ameanza kujielewa. Ina maana somo letu linamuingia.
Ni kweli.
Kwa hiyo hatutarajii tena kumuona akiandika zile barua ndefu pale
Za kumwacha
za kwamba asizungumziwe na kipindi cha Mashamsham, asizungumziwe na Juma Lokole.
asizungumzie. Okay.
At least ameanza kujielewa. Kiukweli kabisa ni furaha kwangu.
Sawa.
Kiukweli kabisa. Binti yule ni mzuri, ana sauti nzuri, ana juhudi, lakini zilikuwako dosari ndogo ndogo na ndizo ambazo mpaka leo hii watu wamemweka midomoni.
Ni kweli.
Kitu ambacho sio picha nzuri.
Ni kabisa kabisa.
Na mtu kama mimi nipo, wamama wengine wapo. Jamani, ni vyema na busara tu kumrekebisha, na nafurahi, naona anajielewa.
Sawa.
Jambo jema.
Sawa sawa.
Ndio.
Alipata kukupigiaga simu Zuchu?
Hapana.
Hajawahi. Juu ya kwa vitu vyote hivi unavyovizungumza juu yake.
Hapana. Hapana. Ila mara kadhaa tumekuwa kipindi naonana mara nyingi mara nyingi na mama yake, na yeye alikuweko. Kwa hiyo hapana, hapana, hapana.
Hajawahi kureact kwenye chochote anacho.
Na hatuna mazoea hayo. Kuna mahali mimi namheshimu mama yake kama anti yangu, kama mkwe.
Okay.
Kwa hiyo kuna mahali huwa tunafika. Ndio tunaishia.
Kama ndugu sasa. Okay.
Kuna mahali tunaishia.
Hauendi mpaka mwisho, yani umalizi. Hapo nimeelewa.
Kuna mahali tunaishia. Nakumbuka zamani kidogo tu hata mama yake Malkia alikuwa ananiambia, mimi na binti yangu anaimba, msaidie hivi na hivi. Ni binti mzuri Zuchu, ni binti mzuri, binti mwema tu.
Sana.
Sema nafurahi kuona kidogo amerekebishika, na pia inapendeza wale ambao tumewaomba wamlee kama mtoto, nao pia wanafanya kazi yao. Mmoja wapo akiwa Mama Nasib, Mama Dangote. Inasemekana kabla ya kwenda Zanzibar alimpiga vibao kadhaa Zuchu. Nadhani kuna vitu alikuwa anamuelewesha kama mama. Naam, Zuchu akakimbilia jikoni.
Hilo jipya.
Lakini ukikumbuka wasifu wa Mama Dangote ni mama ambaye hapendi masahara.
Alafu si mama mpigaji.
Hasa kwenye lakini hapendi masahara hasa kwenye maendeleo ya taasisi na hata ya kijana wake pia.
Si mama mpigaji.
Nikikumbuka pia hata Hamisa aliwahi kupigwa vibao mpaka akachukua wigi akawa anatembea nao Mama Dangote kwenye gari.
Kuchapa. Ndio.
Kwa hiyo ni vitendo vya kujihadhari na kuhakikisha jamani, tunapohimizana kubadilika, tubadilike kweli, na naamini kuna kitu hata mabinti wetu wengine wanajifunza. Wamama wanazaa watoto wao kwa shida sana. Ukisikiza kama historia ya Mama Nasibu, anakuambia ameuza dhahabu zake ili kuhakikisha Nasibu anasimama kwenye muziki.
Kwa ajili ya Nasibu.
Kwa hiyo tuache masahara, tuache masahara, tutulie vizuri, tuwe binti wazuri kama ambavyo tumelelewa na mama zetu ambao wana nidhamu nzuri.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Zuchu alipigwa kwa sababu gani?
No comment. Ila tu ninachojua alikimbilia jikoni.
Vibao vilimuhusu.
Wewe vibaya.
Kwa nini unacheka sasa?
Hamna, yani nimeumia kwenye moyo lakini
Usicheke. Unajua nikiwa mimi wa kwanza tulimuomba na tukawaomba wote kwamba jamani, tunakuomba Mama Nasibu, mchukulie huyo binti kama mwanao, umlee.
Kama mwanao. Sawa sawa.
Na wewe Zuchu nenda kaheshimu familia, na wewe Nasibu nenda kaheshimu familia ya Zuchu.
Sawa sawa. Familia ya Zuchu. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani yanayotendeka ni mambo ya kueleweka tu na ni mambo ya kifamilia. Familia wenyewe wanajua.
Mpaka kufikia hatua Mama Dangote kanyanyua mkono kumpiga Zuchu, ina maana kuna tatizo kidogo aliko sawa.
Lakini naamini amekuwa sawa sasa hivi. Na kukumbusha tena, Hamisa naye pia aliwahi kuchapwa vibao.
Aliwahi kuchapwa vibao. Nakumbuka.
Na unajua mpaka mzazi anakuchapa vibao, kuna kitu kidogo, inaweza kuwa kikubwa, sio kidogo tu cha kurekebishika.
Ina maana umemkosea kikubwa. Kikiwa kidogo cha kurekebishika anaweza kuzungumza tu, ila kikiwa cha kumuumiza kibao kitakuhusu
Basi Mungu afanyie wepesi. Lakini mwisho wa siku, Zuchu ni mwanamuziki mzuri, ana juhudi, ana communication skills.
kabisa kabisa.
Tumemuona kwenye Trace, anafanya vizuri, japo kuna watu wanasema jamani anafuatana sana na Nasibu, angekaa na wanawake wenzie. Jamani, mwisho wa siku ni bosi wake.
Ukiacha acheni kusema lazima afatane na bosi wake, pengine anamfundisha tips za jinsi ya kwenda kuperform.
Acheni mambo hizo jamani. Jinsi ya kuingia na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo tukiyafanya kwa ufanisi, hata industry ya Bongo Flava itazidi kukua.
Kabisa.
Na tunaona watu kama Trace kutoka huko walikotoka kuja Tanzania, visiwani Zanzibar kufanya majambozi yao. Hasa kazi ndogo, kazi kubwa.
Ni kazi kubwa. Ina maana tuseme alhamdulillah tumefika kwa namna fulani.
Inshallah, inshallah, inshallah.